Elimu ni tendo au uzoefu wenye athari ya kujenga akili, tabia ama uwezo wa kimaumbile wa mtu binafsi. Katika dhana ya kiufundi, elimu ni njia ambayo hutumiwa maksudi na jamii kupitisha maarifa, ujuzi na maadili kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine. Elimu ni zaidi ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Ni moja ya uwekezaji muhimu ambao nchi inaweza kuufanya. Elimu husaidia watu kufanya kazi vizuri na inaweza kuunda fursa za ukuaji endelevu wa uchumi kwa siku zijazo. Elimu pia imeonekana kuwapa watu ujuzi muhimu na zana za kuwasaidia kujikimu wao wenyewe na watoto wao. Kuna sababu mbalimbali kwa nini elimu ni jambo la lazima katika ulimwengu wa sasa. Lakini sababu kubwa zaidi ni kwamba ikiwa unataka kuishi maisha yenye furaha na kufurahia mambo mazuri ambayo ulimwengu unakupa, hakika unahitaji kuelimishwa, kazi nzuri, sifa nzuri ya kijamii, uwezo wa kuchanganua mambo kwa ufasaha na kuwa mwenye hekima zaidi ili uweze kufanya na kuchukua maamuzi binafsi pamoja na kukuza uchumi wa taifa ni faida chache kati ya nyingi za kuwa mtu aliyesoma. Kwa mfano, mtu ambaye hajasoma huenda asielewe kuhusu faida za mtandao, hivyo huishia kuutumia kwa ajili ya burudani, wakati wasomi wakitumia kwa ajili ya kujiingizia kipato. Hivi karibuni asasi ya kiraia nchini iitwayo Haki Elimu imezindua ripoti ya utafiti kuhusu hali ya upatikanaji wa elimu bora kwa watoto wanaoishi katika makazi duni na yasiyo rasmi mijini, ambao unatarajia kusaidia kuboresha upatikanaji wa elimu kwa watoto wanaoishi katika makazi duni nchini. Utafiti huo ambao ulifanyika mwaka 2022. Katika ripoti hiyo inaonyesha kuwa inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2050, asilimia 55 ya watu Tanzania watakuwa mjini, huku Dar es Salaam ikiongoza kwa ongezeko la watu mijini barani Afrika. Hivyo mipango madhubuti ya kielimu inahitaji kuwekwa. Katika kuitendea kazi ripoti hii, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania laidhinisha zaidi ya shilingi trilioni 1.96 zilizoombwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kutekeleza vipaumbele vitano kwa mwaka wa fedha 2024-2025 ili kuleta mageuzi ya elimu nchini. Vipaumbele hivyo ni kuendelea na utekelezaji wa sera na mitaala, mapitio ya sheria na kuandaa miongozo ya utoaji elimu na mafunzo nchini, kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, kuongeza fursa ya kuimarisha ubora wa elimu ya msingi, sekondari na ualimu, kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya juu na kuendeleza tafiti, matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu, kuendelea na utekelezaji wa sera na mitaala, mapitio ya sheria na kuandaa miongozo ya utoaji wa elimu na mafunzo nchini. Tunaona kuwa bajeti zimekuwa zikipangwa ili kuleta maendeleo katika sekta ya elimu, lakini bado tunaishi katika ulimwengu unaobadilika kila kukicha, ambapo teknolojia mpya zinaendelea kupatikana, ila hatujawahi kupata wazawa ambao wamekuwa ni miongoni mwa chachu ya kuleta teknolojia itakayosaidia katika kukuza uchumi wa nchi, lakini pia wa mtu mmoja mmoja. Hivyo basi, kuna haja serikali inapokuwa inapanga bajeti kuangalia zaidi katika kuwawezesha vijana wabunifu kwa kukuza taaluma zao ili baadaye kuweza kuwa na vijana wa Kitanzania ambao wataendesha viwanda mbalimbali na bidhaa zao wanazozalisha kuleta tija kwa Watanzania. Kwa mfano, tumeanza kuwa na viwanda vya kuunganisha magari ambapo baada ya miaka kadhaa tunaweza kuwa na viwanda vyetu kwa kutengeneza magari na wabunifu wakiwa ni wazawa, itakuwa fursa kubwa kwa taifa. Austria, Marekani na Japani ni nchi chache zilizo na kiwango cha juu sana cha kusoma na kuandika, lakini pia wamekuwa ni wazalishaji wakubwa wa bidhaa bora zinazotumika duniani kote kama vile simu, magari na kadhalika. Kutokana na kuzingatia ubora wa elimu wa watu binafsi katika nchi hizi, wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Kwa sababu hii, tunaweza kuona kwamba elimu ni muhimu kwa ustawi wa uchumi wa taifa lolote duniani.